Kwanza tuwashukuruni sana kwa kutuongoza vizuri na kufanya kazi yetu iwe nyepesi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwa kuongoza msafara, lakini kuona ni kuamini, na kwa sababu kuona ni kuamini, imetupa nafasi ya kuona. Inawezekana kwa namna nyingine jiografia ya Tanganyika ni ngumu sana, na huo ndio ukweli kwenye maelezo, lakini tumejionea wenyewe. Safari tuliyokuwa tunatarajia tumeenda nusu, lakini tumebakia nusu kwa sababu tunaamini, unajua ukipata macho ya kwanza yanaweza yakakupa tafsiri ya macho ya pili. Kwa hiyo mradi tulioutembelea wa Kasekese, kituo cha afya ambao ni zahanati imekuwa upgraded kwenda kuwa kituo cha afya. Kwa leo unajua tunaendelea na majadiliano mpaka hapo, no complain kwa kweli, no complain. No complain. Kuna kazi imefanyika na niwape hongera sana wale mafundi waliofanya ile kazi. Kwa kweli ni mafundi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawashukuru. Najua tutakuwa na kikao chetu cha majumuisho aidha Ijumaa au Jumamosi. Sisi bado tuko hapa tunaendelea na kazi, kwa hiyo tutatoa majumuisho ya kazi yote kwa ujumla, lakini so far so good.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati na kwa niaba ya wabunge walioko hapa, nimesimama kutoa shukurani kwenu ninyi kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri kwa ushirikiano wenu na umoja wenu ambao mmeuonyesha dhahiri shahiri kwamba mmeipokea kamati kwa mikono miwili na mmefanya mambo mengi katika maeneo yenu haya. Tumetembelea asubuhi, tulianza pale ofisini, tumezungumza mengi pale, lakini baadaye tukasema lazima tuwe Tomaso. Tukaondoka na utomaso wetu, tukaenda kule ambapo tumefika, tumejionea kazi ambayo mmeifanya, na tumefika hapa tumeona kazi ambayo mmeifanya. Kwa ujumla wake, katika ile hali ya kawaida mmejitahidi kwa sababu kazi hii ni nzuri na mmeendelea kuifanya kwa uaminifu na uadilifu. Sisemi kwa maana ya ule utaalamu wa ndani, lakini katika macho ya kawaida mmejitahidi, na hasa ukiangalia mazingira ambayo mnafanyia kazi ni mazingira kidogo ambayo sio ya kimjini, ni tofauti na zile halmashauri za mjini. Ninyi mko mbali sana na huduma zingine mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini nimesimama tu kwa niaba ya mwenyekiti wangu na wabunge kusema tunashukuru sana kwa ukarimu wenu, japo bado tupo pamoja kwa muda fulani ambao tutakuwepo katika maeneo yenu haya, lakini na bado tutakuwa na majumuisho, tutakuwa na mengi ya kusema, na tuombe kama kuna jambo ambalo hatujakaa sawa, basi mtuie radhi, kwa sababu ni katika hali ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda. Si kwamba tunataka kuna mtu anataka tumnyonge, lakini tunataka kuona kama kazi yetu kidogo inapata uhai fulani, na ninyi mnaweza kupata ushauri kutoka kwetu na kujisikia kwamba tuko pamoja kutekeleza jukumu letu la kujenga taifa letu na kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufikia azma yake ya kutoa afya, elimu na mambo mengine yote ambayo ya kijamii.